Laana Allahu man ata mraatahu fi dubrihi. Laana Allah, Mwenyezi Mungu amfukuze katika rehema za Allah, rehema zake. Man ata mraatahu fi dubrihi, yoyote atakayemwendea mwanamke kinyume na maumbile. Hii ni laana bila kujalisha. Na hapo ukiangalia Mtume anamaanisha kabisa hapa inawahusu hao wanandoa, kwa sababu mwingine kabisa kwenda zinaa na nini na hukumu zake zingine. Hii ni ya wale watu ambaye tayari wako ndani ya ndoa, kuna kuwa na laana. Sasa tendo lolote linapokuwa lina laana, limetaja laana katika sheria ya Kiislamu, yanaitwa ni miongoni mwa kabairu dhunubi, madhambi yale makubwa yenye kuangamiza. Kwa hiyo nawaomba Waislamu, vijana wa Kiislamu, wanaume wa Kiislamu wajaribu kuliepuka jambo hili, na linapotokezea katika matatizo ya ndoa, basi mwanamke asiridhie jambo hili, asikubaliane nalo kabisa, kwa sababu jambo hili ni baya, ni baya, ni baya, ni baya zaidi. Asikubaliane nalo, na kama aendelee kumnasihi mwanamume wake aache hivi, na kama ataendelea, basi swala hili alipeleke kwa kadhi, alipeleke mbele ya vile nini, ya vyombo ambavyo vitahukumu jambo hili. Kwa hiyo tunashauri pia wanaume wamche Allah. Si vyema we Mwenyezi Mungu amekuwekea sehemu ambayo inajulikana yenye kuleta matunda na mbegu, inaleta kila kitu, we unaenda kukutafuta nini? Kwa hiyo hili haliridhiwi na dini wala haliridhiwi na jamii. Niwaombe ndugu zangu katika imani, tufuate sheria za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tukatazike na pale alipotukataza na tuamrike na pale alipotuamrisha.
Nini kifanyike ili jamii iondokane na mawazo kama haya?
Cha kwanza ni elimu. Elimu, wafahamishwe wanaume hatari ya jambo la namna hii, na wanawake hatari ya kukubaliana, ya kwamba kukubaliana katika makubaliano ambayo ni batili, asikubaliane na mume wake katika hili. Na ikifika mahala basi hili katika hili, katika kuzuia hili, katika darasa za ndoa. Leo tuna darasa za ndoa, lakini darasa za ndoa zenyewe zinafanyika siku moja na robo sana dakika. Yule anayeoa basi kidogo waingie angaa semina, wanaume kwa wanawake waende semina za ndoa, mashekhe walisimamie hili na kuamri na kujaribu kutanabaisha hili ambaye ni gonjwa na afa ambalo ni hatari sana katika siku za usoni. Hembu tumche Allah, Mwenyezi Mungu anaona, ya'lamu sirra wa yakhfa, anajua siri ya wao ile wanaofanya na anajua yale yaliyojificha. Kwa hiyo tuwe mbali na jambo hili, tukae mbali, tukae mbali. Wabillahi tawfik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.